Thabiti ambayo tutavuka nayo mwakani ili kuendelea kudumisha amani na utulivu hapa nchini pamoja na kudhibiti vyanzo vyote vya ajali. Aidha, tunaendelea kuwashukuru ninyi na wananchi wote ambao wametupa ushirikiano katika kipindi hiki cha mwaka, na tunapoelekea mwisho wa mwaka zinakuja sikukuu. Tunawatakia sikukuu njema, lakini tukumbuke tuna wajibu sisi wenyewe wa kulinda maisha yetu, kulinda maisha ya wale tunawapenda. Usiache watoto wakiwa na zagaa ovyo, usilewe ukaendesha gari, na precaution zote ambazo zitakusababishia wewe au mtu mwingine akapata madhara unapaswa uzichukue. Na mwaka huu ukilinganisha katika hali ya uhalifu, mwaka huu matukio mengi sana yamepungua, aina nyingi ya makosa imepungua, na kwa takwimu inaonyesha kwamba mwaka jana 2016 matukio yaliyoripotiwa yalikuwa 68,204 ikilinganishwa na matukio 61,774. Kwa hiyo utaona kuna upungufu wa makosa 6,410 sawa na asilimia 9.4. Ukienda ndani zaidi kwenye mchanganuo wa makosa, kuna makosa tunayoita makosa dhidi ya binadamu. Haya ni mauaji, ubakaji na kadhalika. Makosa haya yamepanda kidogo kutoka makosa 11,513 mpaka 11,620. Lakini uchambuzi wetu unaonyesha kwamba makosa ya ubakaji, ulawiti na kujinajisi hususan watoto wadogo below 18 ndio makosa mengi zaidi kuliko makosa mengine yote. Kwa hiyo utaona kwamba jamii ina kazi kubwa sana ya kureverse hiyo situation. Makosa ya kuwania mali ambayo ni pamoja na unyang'anyi wa kutumia silaha, wizi wa silaha na kadhalika. Makosa haya yalipungua kutoka 34,830 ya mwaka jana hadi 29,677 ya mwaka huu. Maanake kuna upungufu wa makosa 5,153 sawa na asilimia 14.8. Makosa ya uhalifu wa kifedha, haya ni wizi kwenye mabenki, kwenye mashirika na kadhalika. Haya pia yamepungua kutoka makosa 1861 hadi 1526 ya mwaka huu, sawa sawa na asilimia 18.0 na 0 point. Makosa dhidi ya maadili, haya ni madawa ya kulevya, kupatikana na silaha, bangi na kadhalika. Haya mwaka jana yalikuwa 20,000 ukilinganisha na 18,971. Haya yamepungua pia. Hii inaonyesha kwamba enforcement ya sheria imeimarika zaidi, ndio maana watu tena bangi imekuwa kama haipatikani kwa wingi zaidi. Kwa upande wa makosa ya usalama barabarani, mwaka jana kulikuwa na matukio makubwa 950, 9,550 ukilinganisha na matukio 537 ya mwaka huu, na hivyo kuna upungufu wa makosa 4,013 sawasawa na asilimia 42. Sasa katika haya matukio ya usalama barabarani kuna vifo, kuna ajali za vifo 3,108 mwaka jana, yaani watu waliofariki walikuwa 3,108 mwaka jana, na majeruhi walikuwa 8,898, wakati mwaka huu waliofariki dunia ni 2,491 na majeruhi 5,696. Hapa pia tunaona kwamba usimamizi wa sheria uliimarishwa na ndio maana ajali na vifo vimepungua.